Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Taarifa iliyotufikia ni kwamba Jeshi la Kujenga Taifa nchini Tanzania limetangaza kutaarifu umma kuwa mafunzo ya JKT kwa kujitolea kwa mwaka 2020-2021 yalikuwa yaanze hivi karibuni katika makambi mbalimbali nchini yamesitishwa kwa muda mpaka itakapotangazwa.
Kujitolea kwa mwaka 2020-2021. Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuutaarifu umma kuwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea kwa mwaka 2020-2021 yalikuwa yaanze hivi karibuni katika makambi mbalimbali nchini. Mafunzo hayo yamesitishwa kwa muda mpaka hapo itakapotangazwa. Kutokana na kusitishwa kwa mafunzo hayo, Jeshi la Kujenga Taifa linawataka vijana wote ambao walichaguliwa na kuripoti makambini kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea warejee majumbani kwao, na wale ambao walikuwa bado hawajaripoti wasiende kuripoti makambi waliopangiwa mpaka hapo itakapotangazwa tena.
Na nikukumbushe tu kwamba mafunzo haya, kwa watu wasiojua umuhimu wa mafunzo ya Jeshi ya Kujenga Taifa, yamekuwa yakitafsiri kuwa ni mabaya, yanakataza watoto wao wasijiunge na mafunzo hayo, lakini wengi wakidhania kwamba yanatoa mateso au ni mbaya kujiunga na mafunzo hayo. Lakini ukweli ni kwamba mafunzo hayo yalianza, vijana wanaopata mafunzo ya mwaka mmoja au zaidi baada ya kidato cha 4 walilazimika kuhudhuria mafunzo ya mwaka kwa mujibu wa sheria. Mbali na waliohudhuria kwa mujibu wa sheria, pia wapo vijana waliojiunga na mafunzo kwa kujitolea na baadhi kuendelea kutumikia kwa utaratibu wa kujitolea hadi sasa. Na nikwambie kwamba dhana kuu iliyomo ndani ya mafunzo ya JKT ni kufunza mambo mbalimbali yanayomkabili kijana wa Kitanzania kupitia mitazamo mbalimbali. Lakini vinavyofanyika zaidi ni kwa ajili ya zaidi kufunza ulinzi, ukakamavu, uzalishaji, na vijana wengi zaidi wamefanikiwa, ambao walifanikiwa kumaliza mafunzo hayo kwa kipindi cha miezi 6 katika kambi mbalimbali, wameweza kuona kuelezea hamasa ya mambo ya mafanikio ambayo wameweza kujifunza, ikiwemo vijana wengi kutoka huko wakiwa wafugaji, wana uwezo wa kujenga, wana uwezo wa kufanya kilimo. Mafunzo haya yanahusisha pia ustadi, ujasiriamali wa kufuga kuku, bata, kilimo cha bustani kama vile nyanya, tikiti maji, vitunguu, mboga mboga na ufugaji wa samaki na ng'ombe. Na kwamba hii yamekuwa ni mafunzo ambayo yamesaidia vijana wengi sana. Lakini pia Jeshi la Kujenga Taifa nchini Tanzania kwa hii leo limetangaza kusitishwa kwa kuendelea kwa mafunzo haya ama kuanza kwa mafunzo haya ambao huwa taratibu hufanyika kwa wale ambao wanamaliza kidato cha 6. Kwa hiyo hupata miezi 6 ya kwenda kujifunza kupitia makambi haya, lakini amesitishwa mpaka taarifa itakavyotolewa hapo baadaye. Hii ni Elikunda TV na lengo letu sisi ni kukupa taarifa za kina zaidi. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu wakati wote.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.